Utimilifu. Umepona kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Tumepona. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hii ni channel ambayo Mungu anaitumia kusema na sisi. Hii neno la Mungu. Sasa unaposhika, maana unaenda na mtazamo gani unapoenda kushika hii? Unaenda kuna vitu unaenda kuchukua humu ndani kwamba vitakuja baadaye. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani ukisoma kote, ukiwa tu smart unaendelea kusoma. Ukiwa tu smart unaendelea kusoma. Biblia inasema wakati uliopita uliopita. Kumbukumbu la Torati 7:14. Nataka angalau nikuonyeshe ili ni past tense. Sawa? Amen. Kumbukumbu la Torati 7:14.
Utabarikiwa kuliko mataifa yote.
Utabarikiwa kuliko mataifa yote.
Hakutakuwa na mtu mume wala mtu mke aliyetasa kati yenu,
Angalia hiyo kauli.
wala kati ya wanyama wenu wa kufugwa.
Hakutakuwa, hata kuwepo. Bwana asifiwe. Hata kuwepo mtu aliyetasa katika watu au katika mifugo, hata kuwepo. Bwana libarikiwe. Yaani angalia hawa wanaoambiwa hivi ni wana wa Israeli. Kumbukumbu la Torati, hawa jamaa wako safarini wanaenda Kanani. Hawajafika bado Kanani, lakini Mungu anasema huko Kanani mnakoenda hakutakuwako na tasa kule. Sawa? Anafanana na Hesabu Hesabu 23:23. Channel ya Mungu anasema kupitia neno lake. Nataka upate ile understanding. Unapoikamata Biblia yako kuisoma, unatafuta vijavyo au unatafuta ambavyo vilishakamilika tayari? Hesabu 23:23 mpaka 25.
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo,
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo,
wala hapana uganga juu ya Israeli.
wala hapana uganga juu ya Israeli.
Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu.
Ndio. Yesu asifiwe. Jamani, huyu si ni Balaamu, mnamkumbuka? Ameambiwa awalaani, anawaona kama pale bondeni pale, wako kwenye nchi tambarare, wao wako mlimani, wako kwenye milima ya Moabu huku juu. Anashuka anasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo. Maana yake hakuna mtu atamroga hiyo. Hilo ni neno la nani? Yaani mimi ninaposimama hapa, Mungu alishasema hakika sitarogeka. Kwa nikienda kukaa na wachawi, siendi kusikiliza sauti ya Mungu. Mungu ananiroga au hanirogi? Naenda kuchukua neno humu ndani. Mungu amesemaje? Wakimwaga mchanga vipi? Kwenye bati. Shi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Agape, unasikia? Huko. Unaona kumetulia kidogo. Wana wao wanatulia. Siku moja wachawi walitupiga vibao. Jana roho mbaya nyinyi. Kuokoka ni raha. Walituasha vibao siku moja usiku kuanzia saa 7 mpaka saa 10. Tulibaki watoto tu wawili mle ndani. Na akili nzuri nakumbuka. Walitupiga makofi wewe. Yaani akina kaka walituacha wakaenda kupeleka nyavu ziwani. Acha tupige vibao. Tulipigwa kuanzia saa 7 mpaka saa 10. Uone anayekupiga. Jamaa, yaani ndio maana nikisimamaga kuhubiri na hasira nayo. Hajaelewa. Nakumbuka jamaa wametutesa sana. Waganga. Wametutesa sana. Yaani kwetu sisi wametutesa sana hawa jamaa. Yaani mpaka leo baba huwa anasema hawana akili kabisa. Sasa ng'ombe wametutapeli ng'ombe zetu zote. Sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia sasa, yaani nataka upate Mungu anasema. Kwa hiyo ninaweza nikaja kwenye Biblia, yaani kuna mazingira fulani napitia, nataka nisikie sauti ya Mungu. Awamu hii nataka nisikilize kutoka kwenye neno lake. Najua hii ni channel Mungu anatumia. Manake napitia msimu gani? Jina la Bwana libarikiwe. Napitia msimu wa mateso, nateswa na wachawi. Ninakumbana na mstari unasema hakika hapana uchawi katika Yakobo, wala hapana uganga katika Israeli. Sawa?
Kabisa nachukua ile. Nasema Bwana amesema, hapana uchawi kwangu. Yakobo hayupo tena leo hapo, hapo ni Makunja. Kwa hiyo hakuna uchawi katika Yakobo, andika pale, hakuna uchawi kwa Makunja pale, andika pale. Sawa. Wala hapana mganga atafanyiza uganga akanikuta. Hakuna. Bwana asifiwe. Akisema Yakobo anataka kuwa very unique, mtu mmoja. Hakuna uchawi katika Yakobo. Maana huwezi kuja ukamroga Makunja. Hapana uganga katika Israeli. Maana huwezi kuja kuroga uzao wangu. Sababu Israeli ni uzao. Jina la Bwana libarikiwe. Maana si tu kama niko salama peke yangu, na uzao wangu pia uko salama. Hilo neno nalichukua. Nikishalichukua hilo neno naenda nalo. Ninaishi popote wakati wowote. Sawa? Bwana asifiwe. Naanzisha huduma mara popote. Kuna mara pengine pana mazingaombwe. Juzi nilikuwa Shinyanga. Yaani mpaka nasema hivi, siku moja mniombee maombi mahususi nianzishe makanisa, siku moja tunianzishe Tanzania yote. Sawa? Sio mwaka mmoja, siku moja tu. Shinyanga nako pana mazingaombwe. Yaani nimefika pale naanza kumwombea mtu, upepo umeanzia vile vimbunga unavijua vile? Kimbunga kimeanzia hapa kwa jina la Yesu nakemea, mtoka toka toka kwa jina la Yesu. Kimbunga kikaanzia hapa tu. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kila sehemu pana mazingaombwe yake. Lakini tunajua sisi tukienda popote tuko salama. Tuko salama. Yaani nikienda popote kwa neno hili hapana uchawi kwangu. Hapana uganga kwangu. Bwana libarikiwe. Sasa hili ni neno la Mungu. Yaani hii ni sauti ambapo tunaenda tunachukua, tunakuja tunasema Bwana ameniambia. Sasa leo kwa sababu watu hatuliamini neno, mtu akisema Bwana ameniambia sirogeki, tunamwambia umesikia sikia? Nimesoma Hesabu 23 20, aliambiwa Yakobo. Umeona sasa shida? Hiyo ni habari ya Israeli, wewe unaelewa. Walikuwa wanatoka wapi wa? Kutoka Misri walikuwa wapi ba? Wewe sasa hivi uko wapi? Ndio uko na wewe nchi za tambarare za Moabu hapa sasa hivi wewe. Na wakikuoja watu wa Mungu anakutoa kwenye mstari kabisa. Sawa? Wako watu hawaliamini hili neno. Na kipimo cha kuliamini hili neno ni msimu wa neno. Wakati wa raha sisi wote tunamwamini Mungu Bwana. Sisi wote tuna imani. Subiri wakati wa kusukwasukwa ndo tunajua. Sawa? Yaani wakati wa kusukwasukwa ndo tunasema huyu jamaa ameokoka kweli. Huyu ameokoka. Ila wakati wa amani sisi wote tuko roni rapa kadaraba rika moshaka, subiri ageuke. Mungu uliko wapi? Anakuja kukuuliza uliko wapi? Na Mungu sauti ya upole ndani. Nilikuwepo pale. Ushindi marudio. Utakusikiliza Mungu sio wewe pepo. Rudi nyuma. Ulikuwa wapi Mungu unasema? Nilikuwepo pale pale. Mimi ni Mungu sio wewe. Kwa jina la Yesu rudi nyuma. Sio? Wakati wa shida, wakati wa dhiki, watu imani zao zinayumba. Watu wao wanatikisika. Kwa nini? Kwa sababu hawakuweka msingi katika hili neno wakati wa amani. Usipoweka msingi katika hili neno wakati wa amani, siku ya shida utayumba. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna siku hatusikii sauti, hatuoti ndoto, hatuoni maono. Hiyo misimu ipo. Kinachotusustain ni nini? Mtu hataishi kwa mkate tu. Sawa? Bali kwa kila neno. Tunaishi kwa hili tu. Yaani ni kwa hili tu. Unalala usiku, yaani unajitegesha, niote hata ndoto. Niote hata ndoto Yesu. Auoti ndoto. Nione hata maono, auoni maono. Aje hata nabii anitabirie, haji nabii. Nyinyi mna raha mjapitia hivyo vitu. Sawa? Lakini kuna zao, kuna misimu, kuna kuwa kimya kana kwamba Mungu hakuoni. Yaani paka unaweza ukaenda kwa Mungu ukasema, Mungu kama upo huko, basi hata upepo tu upulize. Unasahau hata huko nje upepo sasa hivi unapuliza. Basi upepo tu upulize nijue upo. Haupulizi. Bwana libarikiwe. Kutoka 23 23 mpaka 25. Nafundisha hii ni channel, hii ni njia.
Unaweka tumaini katika neno. Sawa? Amen.
Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako
Huko Kutoka 23:23. Sawa?
na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali.
Ndio.
Usisujudie miungu yao wala kuitumikia wala.
Oh. Twende 25:23.
25:25.
25:23.
Nawe fanya meza ya mti wa mshita, urefu wake utakuwa dhiraa 2.
Nilikuwa nataka Kutoka 25:23. Endelea. Umeanza Kutoka 23:23.
25:23.
Kutoka 23:23.
23:23.
Mpaka 25.
Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali.
Sawa. Ndio. Ndio.
Usisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa, na nguzo zao utazivunja vipande vipande.
Ndio. Sawa.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Ndio.
Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Bwana Yesu asifiwe. Hesabu ya siku zako nitafanya nayo nini?
Nitaitimiza.
Bado hajafika. Sawa? Ila Mungu anamwambia utaishi miaka 70. Sawa? Na kwa sababu nimesema 70, nitahakikisha unaishi 70. Sawa? Yesu asifiwe. Nitatuma malaika mbele yako, nitatuma. Yaani wako hapa, Mungu anasema nitatuma malaika mbele yako. Nitamuondoa Mhiti, nitamuondoa Mperizi, nitamuondoa Mwamori, nitamuondoa Myebusi. Bado hawajafika, Mungu ana garantii hapa. Bwana asifiwe. Yaani ile nafasi ambayo kusikia sauti ya Mungu kupitia neno, maanake tunachukua hili neno, tunaweka tumaini letu hapo. Bwana amesema. Yaani ukiulizwa umekaza, Bwana amesema. We Bwana we, amesema semaje? Amesema. Amesema hivi, hata kuwako tasa wala mwenye kuharibu mimba katika nchi yangu. Amesema na idadi ya siku zangu nitaitimiza, kwa hiyo nitaishi miaka mitimilifu. Vita yoyote ifanyike, matafutizi yoyote yafanyike, lakini nina miaka yangu 70 ya kuishi. Na kwa sababu nina Roho Mtakatifu ndani yangu, hiyo ndo Biblia anasema akiwa na nguvu 80. Kwa hiyo nasubiria 80 hapo. Sio nguvu za mwili, nguvu za Roho. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nasubiria 80 hapo. Sio 80 ya uzee. Nimesema hivi mpaka napofuka macho wananibeba, nasubiri nini hapo? Bwana libarikiwe. Nenda zangu mbinguni kupumzika. Huyu hivi tunapiga kelele hivi, sio usiku na taji huko. Yesu asifiwe. Mpaka tuanze kutesa watu. Wewe ni nani? Agape. Agape wewe. Hamna bwana. Hamna. Tukichoka mwilini kuhubiri tunaenda kupumzika. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe. Lakini kanauma miaka 40 umekufa. Hako kanauma bwana we, hamna. Hako kanauma. Mimi nawafundisha ukweli. Kuna watu wakifa tunasema yeye akapumzike. Lakini kuna watu wanakufa sasa, hapana bwana, hata kusudi lenyewe bado. Sasa wengine wanajichanganyia biashara biashara, baadaye wakaanzisha makanisa, wanajichanganyia biashara biashara, anashtuka. Ana 70 kusudi lenyewe bado. Sio basi? Ndio yetu kwa wachungaji, sio? Bwana libarikiwe. Wanahamisha vitu. Nasema akiwa na nguvu 80. Maana angalia sasa, maana yake mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi ni 70, akiwa na nguvu 80. Mimi nimezaliwa na mwanamke tayari nimekuwa guaranteed 70, nina Roho Mtakatifu 80. Hujakaa vizuri utashangaa napiga 85. Sababu Makunja hapo hata sitakuwa askofu. Tukamwangalie babu, nimezeeka lakini nina akili kuzidi vijana, sio nimepofuka.
Nina akili kuzidi vijana. Yesu asifiwe. Unajua ukienda na Yesu kwa muda mrefu unakuwa na akili nyingi. Hawa vijana kama sisi hapa sasa hivi, unajua ndo tunaanza, tuna spidi tu, tunakimbia hata kusikojulikana. Unaanza, Bwana niongezee kasi, Bwana niongezee kasi, unaelekea shimoni na umeongeza kasi. Nilikuwa nafundisha kule somo moja, alituambia gaining momentum, speed what what. Nikasema kabla ya kugain momentum lazima tu define destination kwanza. Kabla ya kugain momentum. Unaweza ukagain momentum kuelekea shimoni wewe. Sasa lazima tu define kwanza destination. Hii hatima ni yenyewe. Ni yenyewe. Aya, njoo sasa tu gain speed kwenda kwenye hiyo hatima. Kwa sababu watu wana speed bwana kuelekea upotevuni. Jina la Bwana libarikiwe. Ili neno ambalo nafundisha mengi yametutangulia. Yaani Mungu anaposema nitakubariki, sawa? Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo, uzao wa tumbo lako utabarikiwa. Si Kumbukumbu la Torati 28. Sawa? Yaani Mungu alishasema ukifanya hivi mimi ninafanya hivi. Utakuwa utakaposikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kufanya, kutenda maagizo yake yote nikuagizayo leo, baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Sawa? Nikiwa nafundisha, hii ni channel ambayo Mungu anaitumia kusema na sisi. Nikiwa sasa sikiliza mtu wa Mungu. Si wote watu tunasoma Biblia. Kuna wakati unasoma Biblia hapa kama tu gazeti. Sawa? Sio kama umemaanisha kusoma kama gazeti, uko serious kabisa. Lakini unaposoma hapana connection kabisa kati ya huku na hiki unachokisoma hapa. Nimeweka kukuta. Kuna siku unasoma hapa, huku ndani panalipuka. Hilo ndio neno la leo sasa. Sawa? Hilo sasa ni neno, hilo sio andiko. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hapa lazima pia tujifunze kulichukua neno la leo hapa. Kwa sababu nje ya hapo utahisi haya yote ni ya leo. Mengine ni ya mwaka 2056 yako humu ndani. Sawa? Yaani kuna kitu cha leo, kuna kitu cha sasa hivi. Na kijuaje? Wakati nimekaa kwenye utulivu, ninasoma taratibu, kuna mstari yani unagusa kwenye moyo. Unatamani uendelee kusoma, unatamani urudie pale. Ndani kunatokea kama kuna mlipuko unatoka. Sawa? Unajisikia na kulia kidogo. Sawa? Na ukikaa pale ulikuwa unasoma neno, yanageuka kuwa maombi. Hilo ni neno la Mungu la sasa hivi. Sawa? Hilo ni neno la Mungu la sasa hivi. Usipojua unalipita, unaliacha. Kumbe ulitakiwa ukitoka utoke nalo. Useme Bwana ameniambia. Bwana ameniambia ameniponya. Bwana ameniambia amenisamehe dhambi zangu zote. Bwana amesema amenisamehe maovu yangu yote. Bwana amesema ananiponya na magonjwa yote. Hapo ninaumwa siku hiyo. Sawa? Asifiwe. Yesu asifiwe. Ninalichukua lile neno. Yaani pakishatokea muunganiko kati ya roho yangu na hiki kilichoandikwa hapa. Hilo ni neno langu la siku hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Na kuna zamu, yaani hii sura yote inakuwa ya kwangu siku moja. Wewe tu unasoma kwa utulivu. Sawa? Usisome ili umalize Biblia. Wewe unaenda hatua kwa hatua. Sawa? Kuna siku sura, yani unafungua macho hivi, yani unatamani uendelee kusoma. Sawa? Siku moja nasoma habari za Yesu Kristo, mateso ya Yesu. Nakuta ninachukuliwa kabisa. Nasoma hapo. Nakuta ni kama vile naona picha Yesu kwa msalabani. Sawa? Alafu kuna wakati nasoma mateso ya Yesu, ghafla yani ninakuwa naelekezwa. Umeona hapo unaposoma, fungua na sehemu fulani. Fungua na sehemu fulani. Fungua na sehemu fulani. Ndivyo ambavyo wanatengeneza masomo. Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo wanatengeneza masomo. Masomo mengi ninayofundisha huwa nafundishwa nikiwa nimekaa peke yangu kwenye utulivu tu. Nasoma kamstari kamoja, nazalisha kitabu. Na nikisema tu nianze kuandika, naandika kitabu. Sababu naandika kuanzia saa 8. Nikisema leo nisiombe, nisome tu neno, saa 1 inanikuta sijaomba.
Nasoma tu neno. Na Mungu ananizungusha tu, ananipeleka Kutoka, ananipeleka Mwanzo, ananipeleka, nazunguka Biblia yote. Nakuta nimetengeneza somo, sijamaliza leo. Kwa kesho naamka tena niendelee. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Ili neno ni njia Mungu anatumia kusema na sisi. Alafu raha ya hili neno sasa, ili neno ndo linapima njia zote zilizobaki. Ndo raha yake hii. Yaani hili neno, hii njia ambayo Mungu anatumia kusema na sisi hii inapima hali. Nilikuwa nafundisha hali jana. Hii inapima ndoto, inapima maono, inapima unabii, inapima sauti, inapima kila kitu. Tunakuja kupimanishia hapa. Hicho ulichokiota hicho ni cha Mungu kweli? Tunaangalia hapa. Hayo maono unayoyaona ni ya Mungu kweli? Tunaangalia hapa. Hizo sauti unazosikia hizo ni za Mungu kweli? Tunaangalia hapa. Hii ndio difference. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizi njia zingine hizi, ubinadamu wako unaweza ukaingilia katikati pale. Unaweza ukawa na kichomi ukahisi wenzako ndo wanacho. Lakini ikija hii haina mchanganyiko wa binadamu. Bwana asifiwe. Hii ni ya Mungu. This is a fresh from God. Sawa? Fresh from Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ukija unabii, unajua unabii ukija, unabii unajua unachukua tabia ya mtu. Unaelewa? Ukiwa na tabia ya ukali, unabii ukija unakuwa mkali na watu wanasema wewe Mungu ni mkali. Kumbe ni wewe ndo mkali. Kwa hiyo ile inakuja inachukua tabia yako. Ukiwa mpole, yani Mungu atakuwa anasema expression yako unaelezea vile vile, huyu Mungu wetu ni mpole. Ni mpole. Kumbe mimi ndo mpole. Sawa? Hizi njia zinachukua asili ya watu. Yesu asifiwe. Kwa ona sasa, unajuaje hii ni sauti ya Mungu? Unaposoma, yani ili neno la Mungu la leo yote Mwanzo mpaka Ufunuo ni neno la Mungu. Tunakumbuka Timotheo. Timotheo wa pili 3:16 anasema kila andiko la Mungu linafaa. Hebu msome Timotheo wa pili 3:16. Timotheo wa pili sura 3 mstari 16.
Timotheo wa pili 3:16 nasoma. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho,
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho
na kwa kuwaonya watu makosa yao,
na kwa kuonya watu makosa yao
na kwa kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki.
na kwa kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki. Kila kitu kilichoandikwa humu ndani kinafaa kwa mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kinafaa. Bwana libarikiwe. Lakini anasema kuna neno la siku ndilo linalofundisha hapa. Yaani tufike sehemu katika kila kitu kinachofaa humu ndani niweze kuchukua kinachofaa kwa leo. Kwa leo kwangu. Jina la Bwana libarikiwe. Niweze kuja nikachukua kitu kinachokufaa wewe kwa leo kutoka humu ndani. Ndio maana hata unaona kufundisha neno tunauliza kwa Mungu, nifundishe nini? Kwa sababu tunajua kuna neno linalofaa leo. Hatuji tuna chochote tunasema kwa jina la Yesu nataka niwafundishe uumbaji wa Mungu leo. Tumejua huo ndio unafaa kufundishwa leo. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kinyume cha hapo tunauliza Mungu nifundishe nini? Huu mkutano siku zote sita hizi nitakuwa nahubiri nini baba? Si maandiko yako mengi tu. Unaweza tu ukawa unakuja unasema, leo tusome Kutoka. Leo twende Mwanzo, leo Ufunuo twende huko. Sawa? Na Mungu anaweza akakupa vitu tofauti tofauti kila siku. Leo anakupa hiki, kesho anakupa hiki, hivi. Lakini Mungu anaweza akakupa kitu chenye maendelezo pia. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Na kila wakati tukiuliza, Mungu anasema hiki hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Kila andiko linafaa. Sasa angalia Waebrania 4:12. Waebrania 4:12. Karibia namaliza hii njia, angalau niongeze kwa nyingine moja kama muda unaturuhusu. Waebrania sura 4 mstari wa 12.
Nasema, maana neno la Mungu li hai,
Maana neno la Mungu liko hai,
tena lina nguvu,
tena lina nguvu,
tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili,
lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili,
tena lachoma hata kuzigawanya nafsi
linachoma hata kugawanya nafsi na roho na viungo au na mwili.
na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake,
Ndio mafuta huwa yanakuwa kwenye mwili, mnakumbuka eh? Tuendelee.
tena li
Yesu asifiwe. Ukiwaza vibaya linatambua. Sawa? Kwa hiyo ukijifunza kufuatilia neno, ukiendekeza mawazo fulani, unaingia kwenye Biblia, Biblia inakukaribia. Sawa? Inakukaribia. Yaani unashangaa, unasoma mstari unakuchoma moyo. Kama haijakukuta, Yesu akusaidie kukuta siku moja. Sawa? Nilifunua siku moja mara fulani, nilikuwa na moyo wa kuchangamka nisome Biblia zamani nikiwa sijasimama vizuri na Yesu. Unajua hujaokoka vizuri afu na unasema na hata sisi pia tuko pamoja. Umewahi kukutana na watu wa Mungu? Tunakwambia uokoka, hata sisi pia tumeokoka. Sawa? Wote Mungu ametutoa huko. Unadhani ni wao tu, hata sisi. Nilikuwa na moyo wa kuchangamka siku ile. Mimi hapa sio mtu fulani, mimi na moyo wa kuchangamka, leo nisome neno. Nikafungua nikakutana na kifungu. Nilifunika. Nilipoweka Biblia pembeni, kiliendelea kuzungumza. Nilikutana na mstari. Sikufa. So, Baba niongoze popote pa kusoma. Yaani nilifungua tu, nina moyo nikakumbana. Yaani kuna vile siku unafungua Biblia unakuta macho yamenyooka kwenye mstari mmoja. Na ule mstari ulichoma moyo, rafiki yangu, ulichoma. Nikasema tatizo hili hapa, Biblia nikairusha pembeni. Sikurudia kusoma, lakini ule mstari ulisimama siku zote mpaka nilipotubu. Sawa? Neno la Mungu linaweza likapambanua. Yaani ukishaingiza vitu vingi vingi ambavyo sio vya kimungu, likiingia neno linaweza kujua mawazo ya mtu. Yaani kabisa unaona kabisa, unaona unachosoma hapa chwe, unaona. Yaani raha iko hivi, unapoanza kusoma neno, si ni Mungu, si ni sauti Mungu anasema na wewe. Yaani unakuwa unasoma mstari halafu unapata maana. Hii maana yake ni hii. Yaani hivyo ulivyo wewe ndio hiki Mungu anachokataza hapa. Sawa? Hiki ndo unatakiwa uache. Lakini mchungaji amesema ni sawa. Hiki unatakiwa uache. Sawa? Na ukiwa muungwana, Roho Mtakatifu anakutoa pale, anakuhamishia kwenye mstari mwingine unaofanana na ule. Ukiwa muungwana zaidi, Roho Mtakatifu anakupa picha halisi ya kile kitu unachokifanya. Watu ambao wanaishi nje ya neno na wanalisoma neno, kwanza hawajajua hili ni neno la Mungu. Wanasema tu kwa vinywa vyao Biblia ni neno la Mungu, hawajaelewa kwenye ufahamu wao kama hili ni neno. Kwa sababu kuelewa kunaleta tafsiri ya kwamba ukiingia tu Mungu anasema sasa nataka nikusemeshe. Si umejua ni mimi, si umekuja kwangu sasa hivi. Maanake tukichukua Biblia hivi tunavyoifungua, maanake tumeenda kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kama vile unaenda kwenye mambo sasa, Bwana nisemeshe, nisemeshe. Sasa hivi umefunua Biblia unasema Bwana nisemeshe, nisemeshe. Ila uombi sasa hivi. Unasoma nisemeshe, nisemeshe. Na atakusemesha. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia, anasema neno la Mungu liko hai, maana yake linaishi. Sawa? Alafu lina nguvu. Kama liko hai, alafu lina nguvu, maana yake likisemwa, mwanzo nimesema likisemwa neno alihitaji tena baadaye kwamba Mungu akumbuke. Nilisema kitu fulani akakifanya sasa hivi. Akilisema linafanyika kwa sababu linatoka na nguvu. Sawa? Bwana libarikiwe. Mimi ni Mungu ambaye ninakusamehe maovu yako yote. Likitoka hilo neno, wanafundisha nasema hivi, Mungu sio mwongeaji sana. Sawa? Mungu sio mwongeaji sana. Kwa nini? Waongeaji sana huwa sio watendaji. Wafuatilie watu. Anaongea sana asubuhi mpaka jioni, anasahau hata alichoongea. Sawa? Anasahau. Kakae na wanasiasa usikie. Anaponadi, sasa hivi ni msimu wa kampeni. Nitawajengea mabomba yatakuwa yanatoka, ukibonyeza huko yanatoka maji, ukibonyeza huko yanatoka maziwa. Nitawajengea barabara zitakuwa rami zinaingia mpaka sebuleni kwenu. Magari yanaingia mpaka sebuleni. Uchaguzi ukipita, Mheshimiwa ulisema tutakuwa na maziwa na maji. Naona hamkunielewa vizuri. Nilikuwa namaanisha maji tu. Sawa? Amesahau alisema vitu vingi. Mungu haongei sana. Kwa nini? Ni mtendaji sana. Akisema tu neno, anamwambia Yeremia, unaona kitu gani?
Yeremia 1:11. Yeremia, unaona nini? Naona ufito wa mlozi. Umeona vyema, kwa sababu ninaliangalia neno langu.